Bwana, introduce watu wajue ni nani yuko studio right now.
Yeah, naitwa Honest BSN.
Honest.
Yeah, Honest BSN.
Nice. Karibu sana.
Asante sana.
Kitu gani kina kuidentify kama Honest?
I mean from the look, yani entertainment and lifestyle, na identify kwamba I'm such a honest.
Entertainment.
Yes, so mtu akikaa leo akimwangalia Honest on TV ajue Honest ni nani.
Kama yes.
Yes.
Afahamu tu kwamba Honest ni mtu ambaye yuko very social, yuko very cool, yuko very mwazi, ni mkweli. If kama ni kukuchana atakuchana. If not kukuchana atakupongeza, atakupongeza. That's it. So I based it to what is,
Watu ambao huwa ni wepesi sana kuachana wenzao, ina maana pia wanabidi wawe wepesi sana kupokea kile ambacho kinatoka kwa wenzao pia.
that's it.
Na wewe uko hivyo hivyo.
The same thing. Mi napenda kuaccept kwa sababu sijakamilika. Kwa hiyo when it comes to somebody kuniambia ile kunichana exactly the negative effect, that's a friend to keep. So
Alright.
Asa unawezaje kutofautisha kati ya hater na mtu anayekupa ushauri? Maana kusema kweli sometimes inakuwa ni ngumu kutell between the two.
hater na mtu anayekupa ushauri. Haters akupi ushauri.
Lugha ya hater kwanza, ngoja nikueleze. Lugha ya hater anakuambia mimi nakuchana ukweli mwanangu. Hiyo ni lugha ya hater kwanza, anaanzaga hivyo, mimi nakuchana ukweli, wewe muziki haukufai hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Lakini pia kuna mtu mwingine anakuambia muziki, unahisi muziki unaofanya hauendani na wewe, jaribu muziki mwingine.
Yes.
So kwa wewe, huu mfano wangu uko very general.
Yeah.
Kwa wewe, how do you tell the difference kati huyu ni hater ama huyu ni mdau wa muziki ambaye ananishauri nifanye better and good?
Unajua hater utamjua kwa sababu end of the day hata ukiona zuri pale unapokuwa umekosea kuna moja ambalo wewe mwenyewe utakuwa unaona sasa this is mistake. Lakini hater try to ruin everything. Kwa hiyo in a way that man you should quit. Haeki wazi kwamba ni wapi. Hater hakuonyeshi the real mistake. Hater anazunguka beyond the kila kitu. Lakini mtu ambaye anakupa ushauri atakwambia mwanangu, pale ulipoteza, hebu rudisha, utaenda sawa. That's hapo kuna ushauri na
Ni aina gani ya muziki unaofanya Honest?
mi naimba.
True that.
Yeah, naimba, then I do trap, nafanya pop.
Oh.
Unafanya trap, unafanya pop pia. Ni ipi ambayo umeweka sana hasa misingi zaidi?
Yeah, sure. Actually hii ni nyimbo yangu ya pili toka nimeanza sanaa. By the way, niko busy sana pia na kazi muda mwingine. Kwa hiyo nikiwa this my career, napotaka kuipush nafanya kama hivi, like this ni nyimbo yangu ya pili iko kwenye trap, lakini nimechanganya na kuimba.
Na how do you keep up with time sasa? Unajua kwa sababu unaposema kwamba bwana inabidi ufanye kazi pia na muziki upush pia, lakini nakubana, how do you manage your time, bro?
Ndio hivyo, unajua kibongo bongo saa zingine hatujazoea kufanya kazi kwa masaa, tunafanya kazi kwa siku, obvious. Kwa hiyo inabidi ujimanage kwamba ikifika usiku, mimi usiku instead of sleeping nitatumia masaa kadhaa kufanya muziki.
True that, true that.
Yeah.
I like that.
And I'm about to tell you jinsi ya kumaintain time kwa sababu that's our mchongo this time. Mchongo coming your way.
Yeah.
Che alolo kama madebe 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 kama madebe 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 madebe. Baadaye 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 baadaye. Oh. Yo yo, Kings Music hapa. Yupo Ken, yupo K Tuga, yuko Chid Bingo Slim Chidi, yuko Kili aka International. Tunatazama.
Wow, what's up? Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. But it's a kill time, but it's gonna own us in the house.
Yeah.
But it's gonna Shamipi in the house. Welcome once again.
Yeah.
And I hope you guys are enjoying the show kinoma noma. Mimi nataka kujua kitu kimoja.
Yes, bro.
Hii ni ngoma yako ya pili. Na vipi unaonaje muziki? Ni mwepesi, ni mgumu au you know somebody else yuko home pia anatamani afanye na yeye muziki?
Muziki sio mwepesi, muziki sio mgumu. Ila muziki I think uko ni wewe jinsi unavyochukulia na unavyoangalia. Yeah. Kuna time unaweza kukatisha tamaa kama utakuwa uko tayari kukata tamaa. The same thing pia kuna time unaweza ukaenda mbele pia utakapotaka kwenda mbele. Kwa hiyo muziki imebase na wewe unauchukuliaje, like uko serious with it or you trying because unaona watu kwenye screen, Kwenye interview.
Yeah, kuna wasanii tunawafahamu wakina Mimi Mars, Feza Kessy, wakina Vanessa Mdee ambao waliacha kazi zao ili wafocus kwenye muziki, lakini so far bado unashikilia vitu viwili.
That's it. Yeah.
Itafika point utaachia kitu kimoja kati ya hivyo viwili, na what will that be? Utaachia muziki ama utaachia kazi?
For good. Ikifika time naona kabisa I'm currently naweza kufanya music for 100%. Naona kama
Sasa utajuaje? Maana kila siku uko kazini, yani unakuta labda kusafiri kwenda kufanya matua huko mikoani, uko kazini na huwezi kumwambia bosi wako, naomba likizo kwa sababu naenda kufanya show mahali.
sure. Yeah, sure.
Unaelewa?
Yeah. To be honest, ni ngumu kuacha tu ile pap kwa sababu una talent. Kwa sababu end of the day una family, una watu, na wewe mwenyewe una maisha unataka ambayo huwezi mziki kama hivyo ninavyokuambia mpaka ufike to the position kwamba you can live on it, kwa sababu unahitajika kwenda studio, unahitajika kufanya big videos, unahitajika kufanya a lot of connection.
Yeah. True. Yeah.
Kwa hiyo lazima usettle kuanzia your financial status and everything, and especially kwa underground ambaye unakuta hana hata management, anatumia percent yake kubuild his career.
Yeah, true. Yeah.
So like me, kwa hiyo itakapofikia kabisa naona hapa mziki T-Boy can link me up or T-Boy can say you drop the hit, it's easier quit the job na kuja kufanya music kwa sababu najua sasa tayari Watanzania washanisikiza na wamenipa masikio.
Yeah. Oh.
Okay.
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Zombie.
Zombie.
Yeah.
Na production, audio,
Production ya audio amefanya Danny Genius, video amefanya Director Didi.
video. Right. Oh, hii ni time ya press play hapa ambayo inaenda kwenu right now on 5SELEKT Easy.
Mazombi, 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 acha tuonane mazombi, mazombi, na mazombi, mazombi, acha tuonane mazombi. Watu wana ila usizichange, zidisha sira usijitambe, wangana ila usijigange, zidisha sira usijigambe. Hey, napigana for mama, risasi nauma, jaki nyama, yule dada kanituma, yeah. Ashanona myakuchunwa, yeah. Mazombi, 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 acha tuonane mazombi, mazombi, na mazombi, mazombi, acha tuonane mazombi. Watu wana ila usizichange, zidisha sira usijitambe, wangana ila usijigange, zidisha sira usijigambe. Hey, napigana for mama, risasi nauma, jaki nyama, yule dada kanituma, yeah. Ashanona myakuchunwa, yeah. Wenye pesa na nguruma, yeah. Washatona si watumwa, yeah. Siamini ni mazombi mitani, yeah. Wawoni ni hasara mitani, yeah. Siamini ni mazombi mitani, yeah. Wawoni ni hasara mitani, yeah. Mazombi, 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 acha tuonane mazombi, mazombi, na mazombi.
What's up? We're back in the building, brand new track. We're talking, we take it right down kupitia 5SELEKT Mazombi all the way from, you know, my boy Honest. Mimi nataka kujua kitu kimoja.
Yeah. Sure.
Why chorus Mazombi and nikisikia message ambayo you're sending out kwenye verses ni message tofauti sana.
Yeah. It's a zombie cause hapo nimejaribu kutumia tu usanii kwa sababu tushazoea tunaona mazombi kwenye movies. Lakini in real life we live full of zombies, yani kiuhalisia, kwa sababu even kwenye maisha mtu akiwa na pesa ambaye hana anamchukulia poa, like ndio maana sikia pale anasema wenye pesa wanaunguruma. Kama una pesa mtu anakuona like you such a walking dead, huwezi kumwambia kitu. The same thing hata in relationship, like unampenda mtu in a way that you wanna build something, lakini mtu anakuchukulia like, ah, kwani umekosa kuwapenda? So ni ile kuchukuliana poa.
So unaiona ngoma yako ikipigwa wapi na wapi?
Eh?
Hii ngoma yako unaiona ikiwa inapigwa wapi na wapi? And unatamani watu wapate vibe gani? Because I'm confused.
The thing ni kwamba the song ni ina express, I mean, life, maisha ambayo watu wanaishi.
Okay.
Like kwamba watu wanachukuliana poa, wanaonana mazombi.
Kama thriller hivi.
Yeah, yani watu wanaona mazombi.
Those zombies are so funny though.
Yeah, that's watu.
They're African zombies. You know African zombies huwezi kufanisha na
Sure, they're African zombies.
Yeah, sure.
United States zombies.
But zombies are zombies. If you wanna pull zombie, just make sure you just pull a good zombie, man.
No.
Because zombie mwenyewe ni mbaya. Kwa kama umeshindwa kupull kitu kibaya.
Have you ever unajua vampires wa kwenye Vampire Diary na vampires wa kwenye Insuka.
Wa Twilight. Mimi na ah!
Yeah, sure.
Oh my God.
Are two different things.
Anyway, amejaribu kuwa artistic kidogo.
True that.
Like it's
It's nice, eh? Yeah. Too much blood though was going around.
ah, okay. I think the zombies were just like, let's just do another video.
Oh, so that's selection. We'll be right back, man.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ooh, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're getting time like nobody's business that of Select EastAfricaTV right now. So shout out kwa watu wote ambao design kama wanakuwa wame log in, wanatuma comments zao pia. You know, we're killing time. Na hii ni time ya CHEMBA.
Well, uko tayari kuoa ama kuolewa na mtu ambaye amekuzidi umri? Honest. Be honest.
That's love, bro.
Yeah?
Yeah, that's love, man. Kama amenzidi umri and I still feel her, namuoa.
Oh yeah? Oh yeah?
Au kama nimemzidi mimi umri na yeye nampenda na yeye ananipenda, naoa.
Oh yeah?
That's love.
True that.
That's it.
Sheme.
Ah, mi na uhakika for sure, for sure siwezi kudate na watoto wadogo in the sense kwamba mi yani nikikuzidi
How much old are we talking about?
mimi, ukinizidi umri, yani mimi nikikuzidi umri hata mwaka mmoja tu mimi nakuona
Mm. So you're ready to get married to somebody ambaye amekuzidi umri.
hapana kijana. Yes, mtu amenizidi umri.
As in, we're talking about dad.
Daddy, yeah.
As somebody's, you can like somebody's father, be somebody's father.
Be some sikia bana.
Yeah, literally.
Yani at least awe miaka 40 hivi, that's like the topest, eh?
Eh, amekuzidi 40, au amekuzidi 40.
Nani?
Au amekuzidi miaka 40. Au sijaelewa vizuri.
Ah, yani awe na mwaka 40.
Ah, yani tuseme au amekuzidi miaka mingapi?
Like 20 hivi.
20.
That means kwa umri wangu ukiweka hapo ni kama miaka 40 na kitu. Lakini sifiki 50. 50 is old.
Madira 20, amekuzidi 20.
Lakini miaka 30 na mpaka 40 hapo hivi, yeah, I can get married to you. Mi siwezi kuona na vitoto vidogo hivi, vijana vijana kama nyie akina Tibwa, no offense though, but nyie mjaweza, nyie mnyeke, nyie mnyeke mimi ndani.
Well, you love age and not
Ah ah, tusiende huko. Inaanza hivi, kuna watu wengine wanapenda mwili kwanza, afu wanakuja kufollow na vitu vingine.
yeah. Sure.
Mimi hapa inakuja with the brains, alafu mara nyingi it's hard to find the kind of brain I want kwa vijana wadogo, you see.
Sure. Okay. Okay, I understand.
Sio kama napenda watu wazima, ila kwenye masuala ya kuoa hujaniweka ndani mtu kama vijana wadogo kama kina Shweta niweke ndani.
So bro, wewe unataka range ya miaka mingapi? Yaani awe okay, kama ni kukuzidi awe amekuzidi miaka mingapi?
Oh man, to be honest I can't count, bro.
Kwa hata kama ni 20 hivi.
Lakini hata kama akinizidi, man, I can't marry mtu akinizidi 20, he can, anaweza kuzaa, bro.
Oh, nataka kuniambia kwamba
Kwa hiyo unaweza kuniambia sasa ukafunga ndoa na Bimdash kwa miaka amekuzidi kama miaka 20 hivi.
Hapana. That's not possible for me, by the way.
Haiwezekani, right?
Yeah.
Yeah.
yeah, wewe Tiwa.
Nah, man.
Not working.
Mtu mkubwa, mtu mzima hauwezi ku
I stick, eh? Mtu mzima mimi. Yaani mamake mtu. Ah, nah.
Akuache kidogo. Oh.
Unless, but nah. Unless just sometimes now viduchu nao vinafanya watu wanafanya mambo ambayo kwa hiyo viduchu nao vinaweza kuwa vinachangia.
Yeah. Yeah.
Lakini unajua kwa mfano kama hivi sema Beni ametisha sana sema.
Bado. Nani?
Beni, bro Ben.
Yule anampa shikamoo.
Bro Ben. Ah, bro Ben ametisha sana. Alafu tukirudi kwa nanili, mheshimiwa profesa kabisa, ujue profesa kabisa.
Ah, tuache kidogo. Ile ndo sawa sasa.
Ile na sema pale ile sister du wenye 25 zake hivi.
Yaani mtoto wa kike anatakiwa alelewe, sio nyie ambao ndo mnaanza kujifunza.
Sema ile sema 25. Okay, poa ya profesa ile na ile 25 yake inaweza kawa fresh.
Kwa hiyo wewe ungechagua ipi kati ya hizo mbili?
Bora profesa katisha, lakini Ben,
Kwa hiyo basi tuseme kwa umri wako wewe uchukue vijana wa miaka 19.
No, mimi nimeongea hata juzi na Basirisa Biseko, nikamwambia kwamba yule mtoto ambaye anamtarajia kujifungua anytime soon ndo mke wangu yule, ujue.
Oh my God. Ay, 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 ay.
Yule ndo mke wangu. Kwa hiyo yule ni mama mkwe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana nikawa profesa.
Yeah, hatari sana. Kuna tokea sema yes, wengine no, lakini kila mtu na maoni yake tu na mtazamo wake.
Kila mtu na view yake, true that.
So you don't judge them at the end of the day.
The book by its cover.
At the end of the day ni wewe na ndoa yako ndugu yangu, Ukiingia nyumbani kwako ukajifungia.
Sema Beni.
Ah, si kweli.
Unajua bro, kila mwaka na likiki lake amazing. Kama la mwaka jana lilikuwa lile la konki.
Eh.
La mwaka huu hii.
Si kweli.
Jamani.
Alright, kwa kumalizia tu honest.
Oh! Pata picha ndio umeamka usingizini hapo ndo.
Ah, come on.
Hani.
Kwanza kuniambia akivua makeup ile inakuwaje?
Ni wewe niache.
Kwamba akitoa wigi au?
Makeup. Makeup.
Eh.
Makeup. Unajua tuzungumzia swala la makeup zimetengenezwa kwa ajili ya watu fulani pia.
Ah!
Bro, kwa kumalizia tu mashabiki unasemaje?
Team mbinguni huendi. I find you in heaven. I'm just standing around. I'm like, Timba, you're in heaven.
Jamani, msisahau kuangalia Coke Studio.
Hell no. Eh, jamani, kila siku ya Jumapili saa 2:30 usiku EastAfricaTV. Of course this time kama mmeona tangazo, mzee mzima nani? Harmonize atakuwepo na watu wengi kibao zaidi. So fanya kuangalia bila kukosa.
Mr.
It's your boys.
Easy pia atakuwa na tisha mle ndani.
Yeah.
Kwa kumalizia tunaambia nini fans? Hii ni ngoma ya pili Zombie, it's gone on air.
Niwashukuru first of all, alafu pia niwaombe support. Support ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo waipokee tu, not kwa sababu ni mziki, ila wapokee kwa sababu ni kitu tofauti. The idea, the creativity na everything, waipokee na waendelee kusupport. I love them all.
True that, true that.
Yeah.
Sema Tanzania, Dar es Salaam tumezoea kuwafanya watu fulani fulani kuwa maarufu pasipokuwa na msingi. Kuna yule mwana weekend nimesikia amebeti mkewe eti kwenye ile mechi ya Simba na Yanga.
Kama nani? Yule nitampiga yule, mimi nitakwambia nikimwona nampiga yule.
Naona sasa hivi ana trend kwenye mitandao jamani, jamani, jamani.
Mpaka anafanya interview nakwambia. Hivi unajua tokea hiyo siku mpaka leo anaendelea kuvaa t-shirt yake ile ile ya Yanga.
Tanzania hii. Amelia nasikia sana mwamba, amelia sana.
Hataki kubadilika. Wewe mtu mzima unajua yule. Hatari sana. Mambo mbalimbali. Fanya kuni
Ndio yale tuliongea kwenye show iliyopita mambo ya kubeti vitu visivyokuwa nanili.
mpaka unambeti mke wako.
Ndio yule bro sasa kalimwaga yule.
Aya, swali, angekubetishia wewe mke wake alafu akashindwa, ungemchukua au?
Mimi mke wake ningemchukua tu.
Eh. Nilijua tu, nilijua tu.
It's a bet, ndio?
Yeah, it's a bet.
It's a bet.
It's a win lose situation.
Go with it.
Kwa siku ngapi? Kwa siku moja, siku saba.
No, nachukua zinanitosha kabisa.
Yeye alisema siku 7.
Oya, sisi tuna sign out, tunasema shukrani sana kwa wale wote ambao wameweza kutune in na kuangalia show. I go by the name T-Walk 360 and follow me on all social networks by that name T-Walk 360.
Follow me on Instagram now at Vanilla Dama, haina double L or anything. Follow me right now.
Hapa
Follow me Honest BSN, Instagram, the same thing to Twitter and YouTube. Usahau kwenda kuwatch the video
video yetu, au sio?
At
ya Zombie.
We are out, ladies and gentlemen. See you guys tomorrow. Same time, same place.
Kama mapenzi safari, mi kwako nshafika napokwenda.